Waziri wa vijana, waziri wa vijana na serikali kwa ujumla. Hivi mnajua vijana wengi wanatafuta maisha kupitia mitandao ya kijamii? Munalijua hilo? Na kama mnalijua, kwa nini mnachezea mitandao ya kijamii? Mara TikTok muichezee, mara Instagram muichezee. Vijana mmeshindwa kuwaajiri serikalini. Sasa na njia zao za kuzijiajiri nazo mnazichezea. Ni kwa nini mnafanya hivi? Yaani hayo ni matendo ya kishirikina kabisa yani. Huo ni uchawi. Ni uchawi. Kama mnaogopa siasa za mitandaoni, tafuteni watu wenye akili wa kucheza na siasa za mitandaoni. Tafuteni watu wenye akili. Musitafute hao watu wanaolalalala, wanasiasa wanaolalalala usingizi. Sasa mnataka nyinyi mulale na wananchi muwalaze usingizi, alafu wananchi wabaki kwa mindondocha yenu. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka mimi. Ah, nimemaliza.
E bwana Clemence Mwandambo, swala la uoga kwake sio vitu vyake. E bwana, ameona leo aruke na waziri wa vijana, lakini pia na serikali kwa ujumla kuhusiana na swala la kufunga mitandao, akidai kwamba vijana wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii, mmeshindwa kuajiri, afu mwisho wa siku mnawafungia mitandao ambayo ndiko wamejiajiri vijana. Bila shaka na hoja kubwa sana hapa, kwa sababu vijana wengi wamejiajiri mitandao ya kijamii, afu tena ukiwafungia mitandao inakuwa ni changamoto kweli kweli. Bila shaka serikali inapaswa kujitathmini kwenye jambo hili, kwa sababu kuna vijana wengi wamejiajiri huko TikTok, Instagram, YouTube, lakini mwisho wa siku wakifunga mitandao inakuwa ni hasara kubwa kwa vijana, kwa sababu hawana kazi nyingine zaidi ya kujipatia kipato chao kwenye mitandao ya kijamii.